Na kuanzia mstari ule wa 15.
Rekodi hivyo hivyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Funga.
Ndiyo.
sura ya 2
Funga, hamna
Ndiyo.
na mstari ule wa 5
kitu humo.
Wa 15.
wa 15. Yes.
Anzia pale.
Yes, nitasoma kwa damu ya Yesu Kristo.
Soma.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Hakumo ndani yake. Yes.
Endelea.
16. Maana kila kilichomo duniani,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha nini?
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, cha uzima, cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Kiburi cha nini? Na bali vyatokana.
Tokana na dunia. Yes.
Mwisho wa kunukuu.
Mwisho wa kunukuu.
Maandiko yanatuambia kiburi cha
Kiburi cha uzima.
mara nyingi mwanadamu akiwa ni mzima anapumua, anafanya biashara, 300 inaingia mfukoni, 500 inaingia mfukoni.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa. Yes.
Ukimwambia habari ya wokovu,
Pengine ongeza viwango, sio 500 tu.
okay, 2000 inaingia mfukoni, 10,000 inaingia mfukoni, 100,000 inaingia mfukoni.
Yes, au 10,000. Yes. Ndio.
Ukimwambia kuna kufa, hawezi akakuelewa, kwa sababu ana uzima, anapumua.
Yes. Hawezi kuelewa. Ana uzima. Anapumua, ndio.
Ukimwambia itatokea siku moja, itakujia ghafla, hawezi kukuelewa,
Ndio. Yes. Hawezi kukuelewa.
kwa sababu anaona anapumua.
Kabisa kabisa.
Kiburi cha uzima kimewapeleka wengi jehanamu ya moto.
Ndio. Kinamjaza mtu kiburi ndani yake.
Anapoona ya kwamba ana uzima, anaweza akatembea, anaweza akapiga story na rafiki yake, anaweza akanywa supu, anaweza kanunua chochote kikanunulika.
Yes. Ana uzima. Ndio. Ndio. Anakunywa supu pengine. Ndio. Chochote anachokitaka. Ndio.
Hicho kiburi cha uzima ndicho kimewapeleka wengi jehanamu ya moto.
Ndio. Kabisa. Wengine wana magari.
Wana majumba, wanawake na waume, lakini kupitia kiburi cha uzima kimewapeleka wengi jehanamu ya moto, kwa sababu wakati ni mzima hakuangalia ya kwamba iko siku atakwenda, hakufikiri ya kwamba iko siku atakufa.
Ndio, makubwa tu. Yes. Yes, kiburi cha uzima. Kabisa kabisa. Kabisa. Hakuangalia kabisa. Kabisa, amejivuna vile vitu alivyonavyo mwilini.
Kwa hiyo kupitia kiburi cha uzima ambacho Biblia inasema hakitokani na Baba,
Yes. Havitokani na Baba
bali vyatokana na dunia.
na dunia hii.
Na ndio maana Zaburi inasema, e Bwana, utufundishe kuzihesabu siku zetu, kwa sababu wanadamu wengi hawajui kwamba miaka ya kuishi hapa duniani ni michache.
Ndio. Siku zetu. Ndio. Hawajui. Hawajui.
Ukisoma Zaburi ya 39, mtumishi wa Bwana,
Zaburi ya 39.
tuko kwenye utangulizi.
Ndio.
Zaburi ya 39
Ile Zaburi 39.
kuanzia mstari wa 4 inasemaje, mtumishi wa Bwana?
Zaburi 39 na mstari wa 4.
Inasemaje?
Inasema kwa msaada wa damu ya Yesu. Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu
Unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo.
ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu.
Kuna watu hapa mna miaka 50, kuna watu hapa mna miaka 60, kuna watu hapa mna miaka 30, kuna watu hapa mna miaka 25, wengine mna miaka 70, lakini bado mnaona mko hodari, bado mnaona mna nguvu, bado mnaona mna maisha ya kuishi.
Ndio. Ndio. Ndio, ni sahihi kabisa. Kabisa. Yes. Kabisa. Kabisa kabisa.
Mtunga Zaburi anasema, e Bwana unijulishe nijue jinsi ya kuzihesabu siku, ili nijue mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani.
Yes. Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani. Yes.
Kwa sababu wanadamu ukimpeleka msibani, akiona mtu amekufa atakumbuka ya kwamba atakufa, lakini akisha toka anasahau ya kwamba mwaka wake ni huu, anasahau mwezi wake ni wa mwisho, anasahau mwezi wa 12 amalizi, anasahau 2025 hata ingia, kwa sababu hajui, yamefichwa machoni pake.
Nijue jinsi nilivyo. Yes. Ndio. Ndio. Ndio kabisa. Ndio. Anasahau pale pale. Ndio. Anasahau kabisa. Anasahau. Yes. Hajui kabisa kabisa.
Kwa sababu ya kiburi cha uzima anasahau ya kwamba iko siku moja ataondoka.
Kile kiburi cha uzima anasahau kabisa.
Na ndio maana Zaburi inasema, Zaburi ya 90, fungo Zaburi ya 90, maandiko yanatuambia siku za mwanadamu za kuishi ni miaka mingapi?
Zaburi anatuambia, Zaburi ya 90, Zaburi ya 90 yanatuambia, ndio.
Tusomee.
Yes, Zaburi ile ya Zaburi ya 90 mstari wa 4 ule pale.
Yamkini haujui. Ya 90 anzia mstari wa 4. Yamkini haujui miaka yako ni mingapi.
Yes, ni kweli.
Acha Julisha jioni ya leo.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukawa unakula matembele umejisahau.
Ya.
Unakula dagaa umejisahau.
Sio matembele tu.
Unakula nyama umejisahau.
Yes.
Ukafikiri hautakwenda.
Kabisa.
Tunakukumbusha jioni ya leo kwamba utakapokwenda utakuwa upande wa nani?
Kabisa. Kabisa, pengine una uwezo wa kuvaa.
Ni aheri leo ukajua ya kwamba mwanadamu siku zake ni chache na maisha ya mwanadamu ya duniani ni ubatili tu.
Yes. Kabisa. Kabisa, zinahesabiwa. Kabisa,
Ukisha kufa utakutana na maisha halisi.
kama Mfalme Sulemani alivyosema.
Maisha halisi ya mwanadamu ni baada ya kufa.
Kabisa. Yes.
Natamka ujue maisha halisi ya mwanadamu ni baada ya kufa.
Kabisa. Ni baada ya kufa.
Ndipo utakutana na maisha yako halisi yasiyo na milele, maisha ambayo hayana idadi ya miaka, hayana idadi ya siku, hayana siku mbili tu, hayana mwaka mmoja tu, hayana miezi mitatu tu, hayana miaka bilioni 1, hayana mahesabu ya miaka.
Kabisa. Yes. Kabisa. Yes. Hayana siku moja. Wala sio mwaka mmoja. Wala sio kabisa kabisa. Wala hakuna mahesabu.
Unaweza ukajifariji na mchungaji wako, unaweza ukajifariji na kiongozi wako wa dini, lakini ukifa kutakuwa na faraja.
Yes. Ndio. Hakuna faraja pale.
Ukifa kutakuwa na faraja.
Kila mmoja na njia yake.
Utashangaa mwenyewe, utashangaa, unauliza niko wapi?
Kila mmoja na njia yake.
Na ukishaanza kuuliza niko wapi, uko sehemu mbaya.
Niko wapi? Ndio. Ndio.
Uko wapi huko?
Muda huo hakuna tena.
Mbona ninateseka?
Ndio.
Mbona niko maeneo haya?
Hakuna muda wa kutubu.
Zaburi ya 90 inasemaje?
Zaburi ya 90 na ule mstari wa 4 inasema, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku.
Inasemaje mtumishi wa Bwana? Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku mmoja.
Yes.
Endelea mtumishi, malizia hapo.
Mstari wa 5 anasema, wawagharikisha huwa kama usingizi.
Inasemaje? Nataka uruke uende mstari wa 8 unaosema kwamba miaka ya mwanadamu kuishi.
Okay, ule mstari wa 8 anasema kwamba
Soma mtumishi wa Bwana.
Ombeni, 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 ombeni,
umeyaweka maovu yetu mbele zako. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako,
mwambie mwenzako.
Ndio.
maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoesha miaka yetu kama kite.
Kite.
Yes, 10. Siku za miaka yetu ni miaka 70.
Ni ngapi? Ni miaka mingapi?
70.
Ni miaka mingapi?
70. Na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Miaka 80 kwenye nguvu.
Na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Yes.
Sikiliza.
Yes.
Siku za mwanadamu kuishi akiwa na afya ni miaka 80.
Kabisa. Kabisa.
Hiyo ni umri wa Biblia, lakini sidhani kwa zambizo kama utafika umri wa Biblia.
Kabisa. Sidhani.
Sidhani kwa zambizo usipoacha hautafika umri wa Biblia.
Dhambi zimezidi.
Maandiko yananiambia ya kwamba miaka ya mwanadamu kuishi ni miaka 70 kwa ugonjwa.
Ndio. 70.
Lakini ikiwa ni kwa uzima ni miaka 80.
80.
Sasa anasema na kiburi chake.
Ndio.
Anasema ni nini?
Kiburi chake. Anasema ule mstari wa 10. Anasema na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi.
Kiburi ni taabu Hebu angalia miaka ya mwanadamu. Hebu angalia miaka ya mwanadamu sasa.
Ndio.
Anaamka asubuhi, anapambana, natafuta ada ya watoto shuleni.
Kabisa. Anakimbia. Ni kweli.
Anapambana, natafuta hela ya chakula ya nyumbani.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Anapambana, natafuta fedha nijenge nyumba.
Anapambana. Kabisa, kabisa.
Akishajenga nyumba, kwamba ninataka kukaa, anashangaa mpwa ameshakufa, hajafaidi nyumba.
Yes. Ndio. Tayari. Tayari. Ndio.
Ngoja nioe, nikishaoa nikae na mke.
Ndio. Yes. Ndio.
Akishaoa mke, anashangaa ntii, anakufa, hajafaidi mke wake Umeona kiburi chake?
Ndio. Yes. Anakufa. Bado. Yes.
Anasema kiburi chake ni ubatili.
Ndio kabisa.
Yaani kiburi cha uzima cha mwanadamu ni ubatili.
Ni ubatili mtupu.
Pale ambapo anasema sasa ngoja nipumzike, ngoja nile maisha, ndipo ambapo anakutana na hali mbaya, ndipo ambapo anakutana na mabaya.
Ndio. Yes. Anakutana na hali mbaya. Anakutana na mabaya.
Maandiko yanatuambia kwamba kiburi cha uzima cha mwanadamu ni ubatili mtupu.
Ndio. Yes. Cha mwanadamu ni ubatili mtupu.
Ni aheri mwanadamu akajua kwamba siku za kuishi ni chache, miaka ya kuishi ya mwanadamu ni michache.
Ni heri mwanadamu siku za kuishi ni chache, ni michache.
Ni vizuri akajua ya kwamba leo anaishi, asipokuwa ndani ya Kristo leo, manake siku nyingine asipokuwa ndani ya Kristo anaweza akatoweka wakati wowote bila hata kujua, kwa sababu mwanadamu anayeishi kwenye dhambi anakuwa chini ya hasira ya Mungu.
Ni vizuri. Yes, yes. Ndio, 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 ndani ya Kristo anaweza katoweka. Ndio kabisa, ndio, ni kabisa kabisa.
Haleluya,
Haleluya, Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Hatumaanishi kwamba usiache kutafuta, wala hatumaanishi kwamba uache kutafuta fedha, ila isipokuwa tunamaanisha kwamba tunatafuta fedha, lakini tuwe ndani yetu tumeshampokea huyu Yesu ambaye ndiyo mzee wa siku. Haleluya.
amen.
Yes, ndiyo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tunaendelea, mtumishi wa Mungu, tufungulie kitabu cha Mathayo sura ya 18,
Ndiyo, tunaendelea. Mathayo sura ile ya 18.
tusomee na mstari wa 3.
Mathayo Sura ile ya 18. Mathayo sura ya 18 na mstari ule wa
Watatu.
watatu. Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo.